The commissioner.
Makamishna na maafisa wakuu wa tume ya kupambana na ufisadi nchini EACC walijipata taabani walipokumbana na msururu wa maswali mazito kuhusiana na utendakazi wao walipofika mbele ya kamati maalum inayochunguza swala nzima la IEBC. Makamishna hao wakitakiwa kubaini hatua walizopiga katika uchunguzi wa sakata ya ununuzi wa vifaa vya kuwasajili na kuwatambua wapiga kura kielektroniki kabla ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2013. Hata hivyo, maji yalionekana kuzidi unga pale mwenyekiti wa EACC Philip Kinisu na maafisa wake walipodinda kutoa stakabadhi kuhusu uchunguzi wa mwenyekiti wa IEBC Ahmed Issack Hassan na makamishna Thomas Letangule na Mohamed Alawi.
If there was any prejudice to be suffered by any person, they have already exposed every person named, whether adversely or not in this document.
My intern in my office cannot do this kind of job of picking names of people from wherever they have had, put it here without going through certain basic credible positions.
Tume ya EACC ikidaiwa kufanya kazi kiholela na kutumia mamlaka yake kuwadhalilisha washukiwa mbalimbali wa sakata za ufisadi.
Please don't confuse us. And if there are none, tell us there are none. Si lazima kuwe na kitu.
Juma lililopita, tume ya EACC ilimwondolea lawama Hassan kuhusiana na sakata ya Chickengate na kupendekeza maafisa wa zamani wa IEBC James Oswago na Trevor Ombija washtakiwa kwa kupokea mlungula ili washawishi utoaji wa zabuni ya kuchapisha karatasi za kupigia kura kwa kampuni ya Smith and Ouzman ya Uingereza mwaka 2013.
Could you confirm that in the original allegations in Chickengate that you actually had commissioners mentioned? And can you use this opportunity to convince the country and this committee that there was sufficient reason for you to clear the commissioners?
And sharing evidence with this committee at this deliberative stage may jeopardize or prejudice the suspects in that matter.
Maafisa wa EACC wametakiwa kurejea mbele ya kamati hiyo siku ya Ijumaa kubaini iwapo kuna tuhuma zozote za ufisadi dhidi ya makamishna wa IEBC na kuwasilisha taarifa kamili ya hatua zilizopigwa katika uchunguzi huo. Awali sintofahamu ilizuka pale wawakilishi wa Jubilee walipolalama kuhusu matamshi ya kinara wa CORD Raila Odinga kuhusu hatma ya makamishna wa IEBC alipozuru eneo la Magharibi.
Chair, Raila Odinga is not a member of this committee. The rules and regulations that bind and the standing orders that bind us here, Chair, is to the members of the committee, Chair, but not an ordinary Kenyan who's staying in his house. Chair, we can't gag Kenyans to speak on anything they want. There's freedom of expression, Chair.
Now, the Right Honorable Raila Odinga is not any other jobless Kenyan or a person speaking from his house. He had a key role to play in the formation of this joint committee that we are participating in.
Francis Gachuri, Citizen Nipashe.